Tunataka bei ya unga wapi? Bei ya sukari wapi? Bei ya fuel ya bodaboda wapi? Na imebaki 11 days. Utajionea.
Ndishia karo ya shule, chakula, unga imepanda sasa mpaka shilingi 300. Mtaendelea kuishi hivyo? Mtaendelea hivyo?
Hii safari tunaenda mpaka mwisho. Yale yote baba amesema tutaenda pamoja, na nawaomba tena, siku atapiga filimbi mujitokeze. Kama hautaweza kuja kule, tumefanya kwingineko, chukua sufuria, goga goga, sema kuna njaa kila pahali.
Tumesikia Deputy President akiongea mambo ya kahawa, mambo ya maziwa, na anasahau ya kwamba the food basket ya Kenya ni Western Kenya, si ndio? Western Trans Nzoia sisi ndio tunalisha Kenya. Hatujasikia akiongelelea wakulima wa kutoka mkoa wa Magharibi.
Walisema sisi tukiwa kwa Azimio ati hatuwezi, hatukubaliki kwenda kwa maofisi ya maserikali kutafuta misaada ili watu wetu wasaidike. Na nikaonyesha kwamba sisi sote tunalipa taxes and it is our right, na hatuwezi tukaenda kwa begi ya kwamba ndio tutafute maendeleo katika constituency zetu. Sasa hao wajue Kenya sio kampuni yao, hata mama mboga pia yeye ako na shareholder hapo.
Na mujue wamama wa Azimio wako na nyinyi. Tarehe 10 tunakuja kama wamama. Na wamama wanachukua debt seriously baba. Baba unasema after 10 days tukutane na hao watu mundu humundu.
Vile wanafanya katika bunge. As those of the same opinion say aye, and those of contrary opinion say nay, the ayes have it. Sasa inua mkono juu. Mimi Mkenya halisi, mzalendo wa Kenya, na hapa ya kwamba nikiitwa kutetea haki ya Wakenya, kusimamia haki na ukweli, mimi nitaitika. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Asante sana.